Zaidi, zaidi, zaidi fahamu nijue
Nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
wokovu zaidi,
Zaidi, zaidi,
zaidi
fahamu Yesu,
nijue.
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Pokea tena kwa makofi mengi mazuri. Naomba ukae. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunataka kupiga hatua ingine. Amen. Tuko kwenye maandalizi ya kurudi kwake Bwana, si ndio? Tuko mwisho sana wa historia ya mwanadamu. Tuko mwisho kweli wa historia ya mwanadamu. Jana nilikuonyesha machache kukuonyesha tuko mwisho, ili usilete utani, uwe serious, umaanishe kwenye safari ya kwenda mbinguni, usiweke utani utani. Ujue kabisa, yani kosa moja linaweza likakugharimu wewe pakubwa mno, ukajikuta huko mbele za kiti cha enzi na haujajiweka tayari. Kwa hiyo kuna maeneo manne ambayo Roho Mtakatifu ametupa kibali kuyachungulia, ambayo kwa mtu yeyote aliye na safari kwenda mbinguni lazima ayazingatie. Haya mambo manne ndiyo yanakustahilisha. Tuseme wote, kustahili. Haitoshi tu kuwa na wokovu, umevaa vazi, lakini hauishi maisha ya utakatifu. Wale wanawali 10, watano waliachwa hawakuingia harusini, si ndio? Kwa sababu hawakuwa na nini? Na taa, hawakuwa na nuru. Lakini wana vazi la kidini, lakini wana vazi la Kikristo, lakini wana vazi la wokovu kwa lugha ya leo, lakini hawana nuru. Biblia inasema nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema. Mwenendo, anaongelea tabia. Tunao Wakristo wanakiri wokovu, lakini ni mkali, ana hasira mpaka za kutetemeka. Huo sio ushuhuda, hiyo sio nuru. Mwingine sio mwaminifu, ole wako umwazime hela, lakini ukimwona anavyonena kwa lugha utafikiri mdogo wake Bikira Mariamu, lakini mwazime 20,000 uone utakavyosumbuka. Hawana uaminifu, lakini wana mavazi ya wokovu. Wengine ni wambea, wasengenyaji grade 1. Jana tuliona kwenye utakaso wa mwili kuna watu wana shida kwenye ndimi zao. Warumi 3 inasema sumu ya nyoka iko chini ya midomo yao, na wameokoka, wako kanisani, lakini akifungua mdomo tu hivi ndoa ya mtu imevunjika. Akifungua mdomo tu hivi uchumba wa mtu umevunjika. Akifungua tu mdomo tu hivi kwaya imepasuka. Akifungua tu mdomo hivi tu baraza la wazee limepasuka katikati. Lakini kaokoka, anakiri wokovu, lakini kinywa chake hakijakombolewa. Wengine mikono yao haijakombolewa. Wengine macho hayajakombolewa. Kwenye Petro wa pili anasema macho yao yamejaa uzinzi au yamejaa dharau. Umewahi kugongwa jicho la dharau? Unapelekwa juu, unapelekwa chini, unachekechwa hivi, unaachwa hapo. Kwa jicho tu, mtu hajaongea, jicho tu linakudharaulisha. Lakini wameokoka, wanakiri wokovu. Mimi siwezi kusema wameokoka, nasema wanakiri wokovu. Maana kuokoka ni kusalimika, kuokoka ni kunusurika, kuokoka ni kupona.
Sasa mtu wa namna hiyo amepona na moto wa milele kweli? Yeye anadai ameokoka, anakiri wokovu, lakini kusema kweli hajaokoka. Kwa hiyo hawakuingia, pamoja na kwamba wana mavazi ya wokovu, wana mavazi ya Kikristo, wana mavazi ya kidini. Walilia na kuomboleza, lakini huo ni unabii Yesu aliutoa kwamba nusu ya wateule hawatapenya kwenye milango ya mbingu, hawataonekana wanastahili, wamepungua kwenye vile vigezo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hebu andika Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Utaliona hilo neno la kustahili. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nisaidieni. 1, 2, 3. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Kifula, andika: haya ndiyo maneno anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Anasema, nayajua matendo yako, ya kwamba unalo jina la kuwa hai, lakini umekufa. Basi wewe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona kwamba kwa matendo yako kuwa umekamilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea kwenye kongamano hili na jinsi ulivyosikia kwenye semina hizi, ukayashike hayo na ukatubu. Lakini usipokesha, nitakuja kwako kama mwizi. Tuseme wote, kama mwizi. Kwa hiyo sio kila jicho litamwona, atakuja kwa ghafla hekaluni, na wala hautajua saa ile ambayo nitakuja kwako. Nimeruka mstari wa 4, nitaurudia pale mwishoni. Mstari wa 5, yeye ashindaye yote. Jamani nisaidieni basi, mbona mnanitegea? 1, 2, 3. Yeye ashindaye yote atavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio la kusikia na alisikie neno hili ambalo Roho Mtakatifu anaiambia makanisa katika siku za mwisho. Mstari wa 4 turudie. Lakini unayo majina machache katika kifula. Watu, tuendelee, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, na hao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, yaani kitani safi, kwa sababu wameonekana kuwa wamestahili. Kwa hiyo haitoshi kuvaa vazi la kidini, vazi la Kikristo, vazi la wokovu wakati hauna stahili. Kwa hiyo zaidi ya kuvaa vazi la wokovu unahitaji nuru yako iangaze. Tuseme wote utakatifu. Zaidi ya kuvaa vazi la kidini lazima utumishi. Tuseme wote utumishi. Hiyo tutaiangalia leo. Jana tumeangalia utakatifu, mnakumbuka mliokuwepo jana. Tumeangalia utakaso wa roho na hatua zake 7. Tumeangalia utakaso wa nafsi na hatua zake 7. Tumeangalia utakaso wa mwili na hatua zake 7. Tuseme wote utakaso kamili. Tulisoma Tesalonike ya kwanza 5:23, anasema Mungu wa amani awatakase kabisa nafsi zenu, roho zenu na miili yenu, ili muwe safi, muwe kamili, halafu mtunzwe mpaka siku ile ya kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Na nikawapa mfano wa Mtume Paulo, nikawaonyesha jinsi ambavyo mwaka 59, mwaka 49, mwaka 50 aliandika Wagalatia.
Lakini moyo wake ulikuwa umejaa kiburi. Roho yake imeokoka, lakini moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo ulikuwa haujatakasika kabisa, bado kulikuwa na majivuno, bado kulikuwa na kiburi. Si mnakumbuka tulivyosoma jana? Anasema mimi nilipookoka sikwenda Yerusalemu kwa mitume walionitangulia, bali nilikwenda zangu Uarabuni, na kwa miaka 3 nilifundishwa na Bwana injili ninayoihubiri leo. Injili hii niliyowapa mimi sijafundishwa na mwanadamu, bali na Bwana Yesu mwenyewe. Wale mitume wa kwanza wenye sifa ya kuwa na cheo, mimi hawajaniongezea kitu. Yani amejaa kiburi na majivuno. Kwa lugha nyingine anajaribu kutuambia mimi niko juu kuliko wao. Miaka 5 baadaye anaandika Wakorinto, anasema kwa sababu ya kujivuna kwangu kupita kiasi, Mungu aliniwekea mwiba kwenye mwili wangu, mjumbe wa shetani, ili kuninyenyekeza niwe dhaifu. Na nikamlilia Mungu mara 3 aniondolee. Akasema hapana, huo mwiba uache hapo hapo, tena naona unafanya vizuri. Ndio akaandika, jamani, narekebisha hivi nilisema mimi ni zaidi Hapana, walichonacho mitume walio wakuu na mimi ninacho nilichonacho na wao pia wanacho. Kwa hiyo ni kama vile anatuambia tuko sawa. Hiyo ya katikati hiyo yenye 55 wa Korinto, nikapewa mwiba. Akatelemka kidogo. Mwanzoni alisema niko juu, sasa hivi anasema tuko sawa. Miaka 5 baadaye anaandika Waefeso mwaka 60, anasema mimi ndio mdogo jamani, mimi narekebisha tena, naomba nirekebishe tena. Mwanzoni nilisema mimi zaidi, baadaye nikasema tuko sawa. Naomba nirekebishe tena jamani, katika mitume wa Yesu mimi ndio mdogo. Huyo mtu anazidi kufanyaje? Kushuka. Nafsi inazidi kutakasika, lakini roho ilishatakasika, ila moyo ulikuwa bado haujatakasika ipasavyo. Kwa hiyo kama parapanda ingelia mwaka wa 50 au mwaka wa 55, Paulo alikuwa haendi popote. Alikuwa kati ya wale wanawali wanaobaki duniani kusubiri wokovu kwa damu yake, sio kwa damu ya Yesu. Vumilie mateso ya mpinga Kristo mpaka mwisho, ndio utaokoka. Kwa hiyo tuliona kuna watoto wa Mungu wengi wako namna hiyo, wametakasika rohoni, lakini kwenye mwili bado kuna shida. Kule ndani kwenye roho wametakasika, lakini kwenye nafsi hapo katikati na kwenye mwili hapa nje, kwenye nafsi hapo katikati na kwenye mwili hapo, bado watoto wa Mungu wengi hawajakombolewa. Sasa hiyo itakuponza. Atakapokuja atakuja kuchukua kanisa tukufu. Ndio maana tulijifunza kwamba Mungu atutakase kabisa roho zetu kabisa, nafsi zetu kabisa, na miili yetu, tuwe safi na kamili kwa ajili ya siku ile. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya maandalizi ni utakaso. Apewe sifa Yesu. Utakaso kamili. Tunao watoto wa Mungu wengi wanakiri wokovu lakini hawatembei katika utakaso. Hiyo itakuponza. Sasa leo tuangalie cha pili, kesho tutaangalia cha tatu, kesho kutwa tutaangalia cha nne. Leo tuangalie iko cha pili. Kinaitwa nini? Utumishi. Mathayo 25. Bwana Yesu mwenyewe anatuambia, Mathayo 25. Bwana Yesu mwenyewe anatuambia kuna mtu alikosa mbingu kwa sababu ya utumishi. Alikuwa hana shida yule kijana kwenye vazi, alikuwa na shida kwenye kazi. Yule kijana alikuwa hana shida kwenye vazi, alikuwa anapancha kwenye kazi. Kwa hiyo jana tumeangalia vazi, matendo, utakatifu kule mkono wako wa kushoto kama unavyoona kwenye ubao. Leo tuangalie upande wa kulia wa ubao. Kuna nini?
Kuna kazi. Swala la kuzaa nini? Matunda. Swala la utumishi. Hilo nalo pia walimu wengi na wahubiri wengi tunaongea habari za kurudi kwa Yesu na siku za mwisho, hatuligusiagi. Tunagusia zaidi kanisa lijiandae kwenye vazi. Vazi lisilo na madoa, vazi lisilo na makonyanzi, vazi lisilo na mawaa. Hapo tunahubiri sana. Ukiongea habari za kurudi kwa Yesu, maandalizi ya kanisa, watu wameegemea zaidi kwenye vazi, lakini sijawasikia watu wakiongelea kazi. Lakini Yesu ametuwekea wazi wazi kwenye Mathayo 25, huyu kijana alipoambiwa pumbavu, toka nje, mtumwa mzembe mlegevu wewe. Hakuwa mwasherati, hakuwa mlevi, hakuwa mwizi, hakuwa mwongo, hakuwa mshirikina, lakini alikosa mbingu. Kwa hiyo eneo la kumtumikia Mungu, na kila mmoja wetu hapa anahusika. Hakuna kiungo kwenye mwili wa Yesu hakina kazi. Kwa hiyo acha kulalalala kama vile inawahusu mwenyekiti na katibu tu, inamhusu mchungaji na mwinji tu. Tazama naja upesi, na ujira wangu uko mkononi, kumlipa nani na nani? Kila mtu. Ufunuo 22 mstari wa 10 hadi wa 15. Twende Ufunuo 22 mstari wa 10 hadi wa 15. 1, 2, 3. Tazama naja upesi, na ujira wangu uko mkononi mwangu, ili kumlipa kila mtu sawa sawa na nini? Na kazi yake ilivyo. Anaongelea wito, anaongelea wajibu. Kila mmoja wetu hapa kama kiungo, mgonge jirani mwambie wewe ni kiungo. Mwambie tena una kazi. Wakorintho wa pili 5:10, twende 1, 2, 3. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo. Sisi wangapi? Mwenyekiti na katibu tu. Sisi wangapi? Mchungaji na mwinjilisti tu. Sisi wangapi? Sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, ili nani na nani? Mwenyekiti na katibu? Hapana, ili kila mtu apokee malipo, apokee ujira wa mambo aliyoyatenda, mema au mabaya. Sasa tunaambiwa na Bwana kwenye Mathayo 25, kwa kuwa ninyi nanyi hamuijui siku wala saa ya kurudi kwa Bwana wenu, basi jiwekeni tayari, kesheni, jiwekeni tayari. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri siku ya hukumu. Kama Paulo anasema mwendo nimemaliza, ina maana alikuwa anajua amegawiwa kilomita ngapi. Kuna mwingine kapewa kilomita 120, kuna mwingine kapewa kilomita 560, kuna mwingine kapewa kilomita 900 humu ndani, mwingine talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1. Sasa mpaka Paul anasema mwendo nimemaliza, ina maana alikuwa anajua kilomita zake alizoandikiwa kukanyaga. Wewe unajua za kwako. Sasa mbona umekazana? Maovu yamezidi, jua limewaka, Yesu tu arudi. Arudi. Wakati wewe hesabu yako hata robo hujafika. Shukuru hajajibu hilo ombi lako. Mpaka umekuwa jasiri siku ya hukumu, lazima ukamilishe wito. Na nitakuonyesha leo haraka haraka, wakati mwingine labda tutajifunza kwa urefu vitu vya kujikagua kama kweli unafanya ipasavyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Unaweza kosa mbingu si kwa sababu ya tabia, si kwa sababu ya matendo, si kwa sababu ya vazi. Unaweza kosa mbingu kwa sababu ya kazi.
Kwa sababu ya matunda, kwa sababu ya utumishi. Haleluya, haleluya. Mambo 12 ya kuzingatia. Mambo 12 ya kuzingatia katika utumishi. Mambo 12 ya kuzingatia katika utumishi. La kwanza, andika huduma yako au wito wako. Huduma au wito. Je, unajua ulichoitiwa na Mungu? Kila mtu amepewa cha kwake duniani. Cha kwako unakijua? Mwingine eneo lake labda watoto. Kuna dada mmoja alikuwa anatafuta sana kazi. Amemaliza chuo kikuu, anajaribu kuapply kazi kushoto na kulia. Amesoma mambo ya procurement, mambo ya ugavi, ununuzi na stores. Basi akisikia kazi mahali fulani anakuja nyumbani kwangu, tulikuwa majirani. Analeta makaratasi yake, tunayabandika mikono, anaenda kazini. Jioni anarudi amebebelea machozi, analia maana amekosa. Anakaa kwa dada yake, dada yake ameolewa hapo na watoto watatu. Ana maisha ya shida, anaomba nauli, anaomba sadaka, kila kitu. Mtu mzima kuomba nauli, mtu mzima kuomba sadaka inakera, eh? Kwa hiyo anatamani apate kazi. Baada ya wiki mbili anasikia tena kampuni fulani, taasisi fulani wanataka kuajiri. Kwa matumaini kabisa anapita hapo tena nyumbani na makaratasi yake, mtumishi niombe. Tunayaombea, anaondoka na matumaini. Jioni anarudi amebebelea machozi tena, mtumishi jamani, mimi nina gundu gani mtumishi, nimekosa tena. Sasa pale mtaani pale anajulikana kama dada wa watoto, anapenda watoto sana. Kwa hiyo akirudi tu kwenye mizunguko yake watoto wanajaa pale kibarazani. Majirani wanaulizana, we mbona mtoto wako anajua kusoma Kiingereza hajaanza shule? Jirani anamwambia kwenye nyumba ile pale kuna dada anapenda watoto, yule dada ana karama. Huyu mama naye akisikia hivi anamwambia dada wa kazi, watoto wakimaliza uji wasukumie nyumba ile pale. Mwishowe wanakuwa 15, 18, 20. Majirani wakaanza kuongea, jamani, huyu dada ana karama lakini atawachukia watoto wetu, sasa wamekuwa wengi sana, tumtie moyo. Basi kwenye group watu wana discuss, wanapita pale, dada jamani, naomba nikusalimie, yani watoto wanakupenda, dada una karama, yani shika hii 30,000. Anakuja na mwingine jioni, shika hii 50,000. Anakuja na mwingine kesho yake, shika hii 40,000. Dada akashtuka ameshika 200,000 mkononi kiutani utani. Akasema hivi nikiwa serious itakuwaje? Majirani wenyewe wakaongea, wakasema nyie tumsafishie lile eneo pale, tunatupaga matakataka pale. Wakasafisha, wakamwaga sakafu, wakaweka mabomba, wakapiga mabati, wakaandika A B C. Wakatengeneza kamati, wazazi wakaenda serikali ya mtaa wenyewe, wazazi wakasajili shule ya awali. Wakamwambia dada, tumia hapa. Juzi kapeleka watoto 240 Mikumi na wazazi wao kwenye mabasi, wanamlipa 400,000 kwa mwaka. Tufanye hesabu kidogo tuone kama anahitaji ajira ya serikali au aendelee tu. Si mna kalkuleta kwenye simu? Wewe unalipwa 400,000 halafu wako 240.
Milioni 96. Eti unahitaji ajira ya mtu. Ameajiri walimu wanne chini yake. Kiutani utani. Sasa alikuwa anatafuta kuajiriwa, kumbe wito wake ni watoto. Na kuna watu wengi kweli mmechengeshwa wito hapa. Umekimbilia accountancy, kumbe wewe ni mwanasheria. Umekimbilia sheria, kumbe wewe ni mwanamichezo. Umekimbilia michezo, kumbe wewe mpiga besi. Umekimbilia besi, kumbe wewe Sunday school. Uko kwenye besi hivi, kumbe unatakiwa Sunday school. Yaani ni kama jicho liko mgongoni, sikio liko kwenye kisigino. Niambie huu mwili utakuwaje? Kila mtu ni kiungo na kila kiungo kina mahali pake. Kwa hiyo hebu muulize Mungu, uko sahihi kwenye kitu unachofanya? Uko sahihi? Utaiona kwenye Waefeso 4:11-15, alitoa wengine kuwa mitume, alitoa wengine kuwa manabii, alitoa wengine kuwa wainjilisti, alitoa wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuukamilisha mwili. Sasa kama jicho liko kwenye kwapa, kama sikio liko mgongoni, mwili utakamilika kweli hapo? Jambo la pili la kuzingatia ili uambiwe vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako, ni je, unatumia karama sahihi kutekeleza ule wito wa pale juu? Bila karama huwezi kutekeleza wito. Kama wewe ni mchungaji, hekima, upole, kufundisha ni karama yako. Kama wewe ni daktari, biolojia ni karama yako. Kama wewe ni engineer, hesabu ni karama yako. Kama wewe ni mwanasiasa, ujasiri kuongea mbele ya watu ni karama yako. Kama wewe ni mwalimu wa watoto, uvumilivu na upole ni karama yako. La sivyo utagonga kwenzi watoto wa watu. Kwenzi, kwenzi, kwenzi. Huna uvumilivu. Kama wewe ni mwimbaji, kukariri nyimbo ni karama yako. Kichwa chepesi kukariri. Sio tu mistari ya wimbo, kukariri mpaka na step. Siku hizi kila mstari una step yake, nakwambia. Kwa hiyo kila wito una karama yake ya kuiwezesha ifanyike vizuri. Sasa kuna watu mna huduma, lakini karama inayotakiwa kuendesha huduma haijafanyiwa kazi, kwa hiyo imelala, iko chini ya kiwango. Kwa hiyo unaweka pancha kwenye huduma pale juu, kwa sababu hauja develop the gift of God, haujakuza kipawa ndani yako. Hiyo nayo inaweza ikakuponza ukaambiwa mtumwa mzembe mlegevu, toka nje. Jambo jingine la muhimu sana ni style au namna unavyofanya wito. Huo wito unaufanyaje? Inawezekana umepatia huduma na una karama sahihi, lakini inawezekana unafanya kwa namna ambayo haukutakiwa kufanya. Kwa mfano, Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 9, 16, 23, Paulo anasema hivi, nilipokwenda kwa wenye sheria, hawali nyama, wanakula mboga tu, wanafunga vilemba. Na mimi niliacha kula nyama, na mimi nikawa nakula mboga. Na mimi nilifunga kilemba nilipoingia kanisani, sikubishana nao, japo najua kula nyama au kutokula nyama, kufunga kilemba au kutokufunga kilemba hakiongezi haki ya mtu mbele za Mungu. Lakini kwa sababu wao ndio wanavyoamini, nilikuwa kama wao ili niwapate pia. Nilipokwenda kwa walio huru, wanagonga nyama na mboga, kitimoto wanapiga. Nilipokwenda huko nikakuta hata kilemba hawavai, nami nikavua kilemba ili niwapate na wao. Alafu anasema nimekuwa mtu wa jinsi zote niwapate wote kwa Kristo. Sasa unaweza ukapatia wito ukakosea namna unavyoufanya huo wito, ukakosa matokeo kabisa.
Kuna mahali Paulo anasema sikubatiza mtu mimi humu ndani kwa sababu Kristo hakunituma kubatiza. Umewahi kumsikia mhubiri ameitwa kuhubiri injili afu amenyimwa kubatiza? Ni Paulo. Petro amepewa kuhubiri na kubatiza. Paulo aliambiwa utahubiri bila kubatiza. Tuseme wote, maelekezo. Kila wito una maelekezo. Kwa hiyo usipojifunza kutafuta uso wa Bwana ili Mungu akuongoze kwenye staili ya wito wako, utachanganya mambo. Utachanganya mambo. Jambo jingine la muhimu ni kusudi. Kwa nini unafanya unachofanya? Kuna mwingine anataka aonekane mbele za watu. Kuna mwingine anataka awanyamazishe waliokuwa wanaongea, ndio maana anafanya alichofanya. Kuna mwingine anania labda apate mchumba humo humo ndani, ndio maana anafanya anachofanya. Lengo lako tofauti na la Kristo. Umepatia huduma, una karama, uko kwenye staili sahihi, lakini nia yako itakuwekea pancha. Mwingine anatafuta hela, anafikiri huduma ni hela. Yako maeneo tumekwenda, sisi ndio tumegharimika kuliko tulichopokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatutafuti pesa hata kama huwa tunabarikiwa kwenye hizi huduma. Ukija kwenye huduma kwa lengo la kupata hela, utakuwa frustrated. Leo kwa mfano tumeprint makaratasi sijui mangapi, tumewagawia wote waliokuwepo asubuhi, tena ya rangi. Sijamtoza mtu hata 50. Hapo natafuta hela mimi. Si ningesema mia mia, shilingi mia mia jamani, mia mia, notes zile pale mia mia. Utakosea sana kama hilo ndio kusudi lililokuleta kwenye kazi ya Bwana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Jambo jingine la kuzingatia ili uje uambiwe vema mtumwa mwema, angalia kama uko kwenye eneo sahihi, kwa sababu kila wito una eneo sahihi. Sikio haliwezi kujiweka popote, jicho haliwezi kujiweka popote. Kwa hiyo lazima umuulize Mungu, mimi ni mwimbaji sawa, lakini ulitaka kweli niimbie Arusha au niimbie Singida au niendelee kufanya mchakato wa kuhamia Dar es Salaam? Kumbe wito wako wewe uko kwenye milima ya Wagonja na Wasangi, ndio wito wako uliko. Hautachanua, hautastawi, hautasikia furaha na amani kwenye utumishi mpaka umerudi kwenye milima ya Gonja na Usangi, ndio utasikia niko mahali pangu. Kila wito una eneo lake. Yesu anasema, Baba, kazi ulionituma nimemaliza, lakini hajafika Tanzania wala Roma pale hakufika, ameishia Uyahudi, kwa sababu ndio eneo la wito wake. Mstari nilioweka ubaoni Matendo 16, walikuwa wameshajiandaa Paulo na Sila kwenda Asia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu kwenda. Hata kama mmeshabandika matangazo mji mzima, hata kama mmeshakodisha vyombo na ukumbi, msiende. Mngeniuliza mapema ningewaambia ni kushoto sio kulia. Sasa mmeenda tu kichwa kichwa kwa sababu tu mmeambiwa enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Hapana, pamoja na agizo hilo, uliza kwanza. Kuna watu nimewapangia waende Asia, nyie nimewapangia mwende Macedonia. Duniani kote injili itaenda, lakini sio kupitia wewe. Wewe labda ni Ulaya, huyo ni Afrika, huyo ni Asia. Mimi Mungu ndiye ninayegawa. Damu hii iende kichwani, damu hii iende kwenye mikono, damu hii iende kwenye miguu. Mimi ndio ninayegawa. Sasa mmekariri kariri tu kwamba lazima Mwezi huu tukapiga injili Asia. Kwa hiyo mmepeleka hela, mmechapisha matangazo, mmekodi ukumbi. Walipotaka tu kupanda treni au basi au ndege, Mungu akawaambia wapi, tulia. Walifunga siku tatu, wanamuuliza Mungu. Ndio siku ya tatu wakapata maongozi ya kwenda Macedonia. Kwa hiyo uliza, inawezekana unahangaika saizi, kumbe umekosea eneo. Tunakuombea mpaka shingo inaingia ndani, lakini hupati upenyo kwa sababu umekosea eneo. Unang'ang'ania kuweka duka kule sokoni, labda Mungu alitaka duka lako likae pale idara ya maji, au cherehani yako ikae pale Kilimo Kwanza pale, au Nursery School, labda Mungu anataka ikae nyuma ya kanisa, wewe umeiweka kule kwa mama Mwasakafyuka. Kwa hiyo unahangaika, unahenya, kumbe hukusikiliza moyoni maelekezo, hukuombea hata kuombea. Ulifikiaje uamuzi wa kumpeleka mtoto shule kule ulikompeleka? Msukumo wa kumpeleka mtoto wako shule ile ni nini? Muulize Yusufu na Mariamu walipokuwa wanamkimbiza mtoto Yesu, kulikuwa na maelekezo mahususi akimbilie wapi. Hata kama mama mdogo yuko Syria, hata kama mjomba yuko Jordan, msiende Syria, msiende Jordan, mtaenda Misri. Oh, Misri hatuna ndugu, mtakaa guest lakini mtaenda Misri. Misri ndio imeamriwa imtunze mtoto Yesu. Kila kusudi la Mungu lina eneo mahususi. Usifanye unavyoona wewe, usifanye watu wanavyosema sana, usiige. Uliza. Wewe hujajileta duniani. Mungu amekuleta duniani kulitimiza kusudi lake. Alimwambia Yeremia, kabla hujaumbika tumboni nilishakutenga uwe nabii. Aya, huyu ametengwa kuwa accountant, huyu ametengwa kuwa mwinjilisti, huyu ametengwa kuwa mwanamichezo, huyu ametengwa kuwa daktari, yule ametengwa kuwa fundi, yule ametengwa kuwa mwanasiasa. Uliza. Ukichengesha tu hayo maelekezo, hutaambiwa vema mtumwa mwema. Utaambiwaje? Mtumwa mzembe mlegevu, toka nje. Unakosa mbingu si kwa sababu ya tabia, unakosa mbingu kwa sababu ya tunda. Unakosa mbingu si kwa sababu ya vazi, unakosa mbingu kwa sababu ya kazi. Unakosa mbingu si kwa sababu ya utakatifu, unakosa mbingu kwa sababu ya utumishi. Uliza. Hata walivyokuwa wanatoka Misri wanarudi nyumbani, walipoambiwa Herode amekufa, wakaambiwa hivi, hata kama meza yako ya useremala iko Yerusalemu na mke wako cherehani yake iko Galilaya, mtang'oa, mtaenda kuweka Nazareti meza ya useremala na cherehani ya mke wako. Huyu mtoto imetabiriwa tangu zamani ataitwa Mnazareti. Kwa hiyo mkitoka Misri msiende Yerusalemu wala msiende Bethlehem, mtaenda Nazareti. Eneo mahususi lililopewa virutubisho vya kumlea mtoto Yesu ni Nazareti. Sasa wewe jidai, Yerusalemu ndio jiji, twende Yerusalemu, pale kuna international schools. Unashangaa tu mtoto anadumaa kwa sababu nchi iliyotakiwa kumlea umechengesha. Ndio maana nimekuuliza, ulifikiaje uamuzi wa kumpeleka mtoto shule uliompeleka? Haya ni mambo ya kuombea sana, maana hatujajileta duniani kufanya mambo yetu. Tumeletwa kulitimiza kusudi lake. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Jambo la sita la kuzingatia katika utumishi ni walengwa. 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 Umetumwa kwa kina nani?
Inawezekana umetumwa kwenda Macedonia, lakini sio kwa kila mtu. Labda wewe umetumwa kuwahudumia wanafunzi. Kwa hiyo ni mwinjilisti kwa wanafunzi. Uliza, wewe ni mwinjilisti kwa kina nani? Wewe ni mwalimu kwa kina nani? Wewe ni daktari kwa kina nani? Kila mtu wito wake una a specific people group, kundi mahususi la watu. Hujaitwa kwa kila mtu. Wapo walioitwa kwa kila mtu, lakini kuna wengine wameitwa kwa makundi mahususi. Jina la Bwana libarikiwe. Umekazana unatuchangisha vyombo eti mimi ni mwinjilisti, Roho wa Mungu ameniambia mimi ni mwinjilisti. Kumbe wito wako ni injili ya nyumba kwa nyumba. Sasa nyumba kwa nyumba unahitaji vyombo wewe kweli? Mbona unatuchangisha vyombo? Kwa hiyo lazima ujue wito wako specification yake ikoje. Paka umeambiwa vema mtumwa mwema, ndugu yangu, ujichunguze. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 8 anasema aliyemuita Petro kwa waliotahiriwa ndio huyo huyo bosi wetu, lakini mimi ameniita kwa wasiotahiriwa. Petro alipovuka mpaka kwenda kwa wasiotahiriwa ikatokea shida. Paulo alipovuka mpaka kwenda kwa waliotahiriwa akapigwa mawe nusu kufa. Walipogundua kila mtu eneo lake wakapeana mkono, Bwana tusiwasahau yatima na wajane, wewe endelea kwa waliotahiriwa, mimi niendelee kwa wasiotahiriwa. Ndio maeneo yetu tofauti. Kwa hiyo lazima uulize, wewe pia umeitwa kwa kina nani? Namjua misionari mmoja kafia kwa Wamasai, kazikwa kwa Wamasai. Amesahau mpaka kwao. Alienda alipostaafu alirudi kidogo nyumbani akagundua sina kiu na hawa watu, kwanza nimeshasahau utamaduni wa huku, huku huwezi kumsalimia kila mtu, unamsalimia unayemjua tu, lakini kule Afrika nasalimia kila mtu. Akaamua kurudi zake, kazeekea huku, kafia huku. Ndio eneo la wito wake. Umewahi kumuuliza Mungu amekutuma kwa wakina nani? Labda ndio we ni askari polisi, lakini wapi? Labda ndio we ni daktari, lakini wapi? Labda ndio wewe ni mchungaji, lakini wapi? Kwa kina nani? Unaweza ukaendelea kufanya kazi ya Mungu na matokeo ukapata, lakini kwa Mungu zero. Ndio maana Yesu anasema kuna wengine hata unabii wametoa kwa jina langu na unabii umetimia. Wamefurumua mapepo na mapepo yametoka. Lakini nikawaambia ondokeni kwangu siwajui. Nilisema nitawaonyesha inawezekanaje upewe karama ya Roho Mtakatifu alafu bado uwe umefutwa. Nitakuonyesha leo. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo unaweza ukapata matokeo. Kwa mfano Musa kwenye Hesabu 10 na ngapi? Sijui Hesabu 10, Hesabu 20, Hesabu aligonga mwamba utoe maji, si ndio? Maji yalitoka ya kutoka? Yalitoka, lakini Musa akafukuzwa kazi pale pale. Matokeo umepata, karama imefanya kazi. Wayahudi, Waisraeli wameshangilia na kusema kama mtumishi tumepata. Mzee ana karama. Akinyosha mkono bahari inapasuka, akinyosha mkono giza linakuja mchana, akinyosha mkono jiwe linatoa mwamba. Kumbe kwenye karama hiyo hiyo, kwa kuwa haukufuatilia maelekezo, nimefuta mshahara wako wa miaka 40 kazini, rudi nyumbani, kabidhi Joshua. Alikosea kidogo tu maelekezo, ingawa matokeo alipata. Watu walishangilia, lakini Mungu alikasirika. Kwa hiyo Usitekewe na matokeo kwamba mbona nafundisha, mbona napendwa, mbona kanisa linaongezeka. Inawezekana sawa ukapata matokeo, lakini kama hauko eneo sahihi, ikawa pancha kwako mbele za Bwana. Haya mambo yanatisha sana. Unahitaji kweli kusikia maelekezo kutoka juu. Jambo la saba la kuzingatia ni kipimo cha kiasi. Jambo la saba la kuzingatia ni kipimo cha kiasi. Je, unajua kipimo chako? Umepewa 5 au umepewa 2 au umepewa 1? Wewe ni wa kilomita 100 au wa kilomita 500 au wa kilomita 900? Paulo anasema mwendo nimemaliza. Ina maana anajua kilomita zake. Anaongea kwa ujasiri. Sasa kwenye Mathayo 25, mwingine kapewa 5, mwingine kapewa 2, mwingine kapewa 1. Kwa hiyo kila wito una kipimo cha kiasi. Ebu tafuta kujua. Tafuta kujua. Mungu hataki ufanye utumishi wako duniani, hata kama ni injinia, hata kama ni daktari, hata kama ni mwanasiasa, hata kama ni mwanamichezo. Mungu hataki ufanye utumishi wako duniani kipofu kipofu, kwa ku jaribu jaribu au kwa kuhisihisi. Anataka uwe na ujasiri hata siku ya hukumu. Kipimo kingine, pointi ya 8, Mungu atataka kiwango. Akikutuma tofali 1000, kuleta 1000 ni namba 7 ile kiasi. Lakini hizo tofali zina ubora gani? Ni namba 8 kiwango. Kwa kuna kipimo cha kiasi, pointi ya 7, na kuna kipimo cha kiwango, quality standard. Kuna rafiki yangu amelima maparachichi kule Mbeya, anapeleka Ulaya, na wale wazungu wamemletea mpaka mashine za kuchagua maparachichi. Kuna mashine maalum zina sort, zinachagua ili liende kwenye box, ili lisiende, ili liende kwenye box, ili lisiende, kulingana na size na ule mduara wake. Kwa hiyo inawezekana tunda limetoka, lakini sio la sifa tuliyotaka. Hayo ndio unakuta yanauzwa barabarani, lakini yale yaliyofikia sifa, viwango, yanafungwa kwenye box, yanaenda Ulaya. Mungu yuko hivyo hivyo na yeye. Kazi yake akikupa ina kipimo cha kiasi na ina kipimo cha kiwango. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 10 hadi 15, unaona Paulo anasema kila mtu awe mwangalifu sasa anavyojenga. Wale mliohudhuria asubuhi, hebu nione mliohudhuria asubuhi semina ya viongozi. Aha, zile karatasi zenu mmeambiwa mtapewa au mlishapewa? Zile za 4, ukurasa wa 4 mmepewa? Kuna wengine hawajapata. Ukurasa wa 4 ule wa lile jedwali linaloonyesha mfano wa namna ya kutengeneza mpango mkakati. Nani hajapata mliokuwepo asubuhi? Basi msitawanyike mpaka mmemwona mwinjilisti. Kuna wengine wameshapewa, kuna wengine hawajapewa. Kila mtu lazima aondoke na karatasi ngapi? 4. Amen. Haya. Kwa hiyo wale mliokuwepo asubuhi, hiki kipande hiki kinakuhusu sana sana. Wito wako, idara yako, kamati yako, kikundi chako. Kuna hivi vya kujipima pia huko kwenye idara yenu, ukawapelekee na ukawafundishe. Amen. Apewe sifa Yesu. Jambo la 9 la kuzingatia ni muda. Kila wito una muda wake. Ukilazimisha kuendelea kukaa kwenye eneo ambalo muda umeisha, hautakuwa baraka. Ninamjua mchungaji mmoja ambaye alipopewa uhamisho na askofu, akawashawishi wazee waende kwa askofu wamuombea bakibaki, na walimpenda sana.
Kumbe katika ulimwengu wa kiroho muda wake umeisha. Lakini akafanya fanya alivyofanya bwana askofu, akawaheshimu wale wazee, akamwacha. Ndani ya miaka miwili aligombana na kila kikundi na kila idara. Mpaka hivi ninavyoongea hivi hajaagwa kwenye ule usharika. Alihamishwa baada ya mambo kuzidi kuwa mabaya, alihamishwa. Lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa kwazo, yani waliumizana mioyo, mpaka hivi ninavyoongea hawajamuita kumwaga kwa muda aliokaa pale. Ukivuka muda wako kwenye eneo au kwenye kundi la watu au kwenye idara, kamati, utafanya bila neema inayotakiwa ikuwezeshe kufanya hizo kazi. Kuna special grace inatuwezesha kufanya tunachofanya. Hiyo neema inafanya kazi na muda, iko ndani ya muda. Ule muda ukiisha, unatakiwa ujue muda wangu hapa umeisha. Hata kama wanakupenda, uliza Mungu, natakiwa kuhamia wapi? Amen. Kinyume chake pia ni sahihi. Usiondoke mahali kama muda wako bado. Hata kama kumetokea fitina, vurugu, kama muda wako bado, ng'ang'ana. Usiseme oh, siku hizi wananikwaza, naondoka. Utaenda bila neema huko unakoenda. Timotheo wa pili sura ya 4, Timotheo wa pili sura ya 4 6 hadi 8, Paulo anamwambia Timotheo, mwendo nimemaliza, imani nimelinda, nimevipiga vita vizuri vya imani, na sasa saa yangu ya kumiminwa imefika. Saa yangu imefika. Anajua wakati umeisha. Hata kama bado sijarudi Tesalonike, nilisema nitarudi. Hata kama bado sijaenda Filipi, nilisema nitaenda, lakini moyoni nasikia inatosha, watafanya wengine. Kwa lazima ujue kusoma majira na nyakati. Kila kazi ya Mungu ina muda wake. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, wakati ulipotimia Kristo alizaliwa chini ya sheria, awakomboe walio chini ya sheria. Wakati ulipotimia, kuja kwake kulikuwa na specific time, kuondoka kwake kulikuwa na specific time. Kulikuwa na muda mahususi wa kuja kwake, kulikuwa na muda mahususi wa kuondoka kwake. Kwa hiyo ni jambo la kuombea, ni jambo la kuombea ili ujue timing kama hatua zako zinaenda kwa usahihi. Na kama unaona wakati unakaribia kuisha, kazi yako bado ni kubwa, ndio pale unaona Paulo anasema nakaza mwendo, nakaza mwendo, maana ongeza kasi, ongeza kasi, ongeza kasi ya ulichokuwa unafanya ili uweze kutimiza kiwango, kiasi ndani ya muda, ndani ya muda. Kwa hiyo hapo kwenye pointi ya 9 kuna kipengele cha spidi. Hapo kwenye pointi ya 9 kuna kipengele cha kasi. Utaiona kwenye Wafilipi sura ya 2 anasema nakaza mwendo, nakaza mwendo. Halafu kwenye Timotheo akasema mwendo nimemaliza, mwendo nimemaliza. Haleluya. Jambo la 10 la kuzingatia ili uambiwe vema mtumwa mwema, ingia. Ombea kipengele cha timu au wenza, watenda kazi pamoja na wewe, wanaotakiwa kufanya biashara na wewe, wanaotakiwa kufanya siasa na wewe, wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa na wewe. Ombea hicho kitu. Unaona kwenye Luka 6, Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12 na mstari wa 13. Yesu anakesha usiku kucha, anaomba apate majina ya kamati kuu, wanafunzi 12. Alikuwa na wanafunzi wengi, mnakumbuka aliwatuma 70 kwenda kwenye vijiji, 70. Siku anajazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste walikuwa 120. Kwa hiyo Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana. Lakini alipotaka ile timu ya karibu na yeye, alifunga na kuomba na akakesha usiku kucha. Wewe umekesha hata kidogo kutaka kujua ufanye biashara na nani? Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Kwa hiyo uliza, huyu mtu anataka nichange mtaji, amekuja na hela nzuri, Mungu unasemaje? Isije kama majuto kesho kutwa. Au kwenye ajira, unataka kuajiri watu, omba. Au kwenye timu ya injili mnataka kwenda wote, uliza, twende na huyu, ana sauti kama mdogo wake Mtume Paulo, sauti nyororo, lakini twende naye au sio yeye? Unaweza ukaambiwa pamoja na kwamba ana sauti nzuri, sio yeye. Uliza kwanza. Sasa fikiria, kwenye timu ya Yesu alikuwepo Yuda msaliti, mdokozi. Mimi nafikiri hilo ndio jina lilimchelewesha Yesu mpaka pakakucha. Akiinama akiinuka, Yuda yumo. Ah, Yuda ninayemjua mimi, mchukue. Ah, Yesu anaona hapana, ngoja nianze upya haya maombi. Yuda alirudia yale maombi mpaka pakakucha, akashangaa jina Yuda limo tu. Mungu akamwambia na kazi yake huyo, we mweke. Huyu mdokozi, we mweke. Huyu msaliti, mweke. Hata wabaya wametengenezwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Hiyo ni Mhubiri ngapi ngapi? Pointi ya 11 ya kuzingatia. Pointi ya 11 ya kuzingatia katika kumtumikia Mungu ni ngazi. Jamani, kila utumishi una ngazi. Kuna mwinjilisti wa wilaya, kuna mwinjilisti wa mkoa, kuna mwinjilisti wa kanda, kuna mwinjilisti wa kitaifa, kuna mwinjilisti wa kimataifa. Usinie makuu kabla ngazi yako haijafika. Wewe umemwona mwenzako alipoweka mkutano pale Mwanga alikodi viti 2000, na wewe asubuhi unakodi viti 2000. Jasho itakutoka. Ngoja jioni ifike ndio tutajua hiyo ngazi yako au sio ngazi yako. Unafikiri alianzaga na 2000? Alikuwa polepole, alikuwa polepole mpaka akafika. Na kuna wengine hawatafika hata viti 100 kwa sababu hawakupewa talanta 5, walipewa talanta 1. Sasa viti 2000 vya nini wakati wewe ni wa talanta 1? We kodi tu viti 100 basi ndio ya kwako. Kwa hiyo kila utumishi una ngazi yake, una kipimo chake. Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3:26 mpaka 30, utaona anasema Yesu anatakiwa kuzidi, mimi natakiwa kupungua. Sistahili hata kufungua kamba za viatu vyake. Yohana alijua nafasi yake kwamba mimi nimekuja kuanzisha ufalme wa Mungu na Yesu amekuja kuanzisha ufalme wa Mungu, lakini mimi ni mdogo, yeye ni mkubwa. Amen. Muhimu sana hiyo. Namba 12 na ya mwisho, kila wito una uwezesho wake. Kila wito una uwezesho wake. Sio wa kanisani tu, hata wito wa barabarani kule, kwenye siasa, kwenye michezo, kuna uwezesho. Kwa hiyo usiende kutekeleza wito wowote bila nguvu ya Mungu, bila mafuta. Andika Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 5, Utaona Musa amepewa picha ya hekalu la mbinguni na anatakiwa alijenge duniani. Wakati Musa anateremka kwenye ngazi, kwenye mlima, akawa anahangaika moyoni, nitamueleweshaje fundi nilichoona, hasa vile vifaa vile vya mle ndani. Niliona kinara cha taa kina mikono 7. Kwa hiyo unatakiwa uweke mishumaa 7, kina mikono 7. Namueleweshaje fundi? Mimi najua kupasua bahari lakini sijui kuchora. Mungu hajampa mtu kila kitu. Kanipa upako wa kupasua bahari, upako wa kutoa maji kwenye mwamba ninao, lakini kuchora kaninyima. Sasa namueleweshaje fundi? Mungu alipoona yale mahangaiko akamwambia Musa, ukifika chini usiogope, mtafute kijana anaitwa Bezaleli mwana wa Uri, ni mgonja wa kule juu milima ya Upareni, mtafute. Hiyo haijaandikwa, nimeongezea chumvi tu kidogo. We msimlie, yeye atachora. Karama ya kuchora nimeiweka ndani yake kwa sababu nimempaka mafuta. Huo ni mstari wa 3. Nimemjaza Roho wa Mungu katika kazi ya maarifa ya ujuzi, kila aina ya kazi za kubuni, kudesign, ustadi wa fundi, dhahabu na fedha na shaba, kukata vito vya kupachikwa, kuchora mawe, kuchora miti. Kuchora miti, kuchora mawe. Nimempaka mafuta. Mpe patasi, mpe msumeno, usimpe kwaya, hata watriti wanakwaya kama mbao. Sio kila mwenye upako, upako wake ni wa nyumbani mwa Bwana. Kuna watu wana upako wa karakana kama huyu. Kuna watu wana upako wa kwenye michezo. Wewe ukisikia upako tu unajua kanisani. Hata kwenye siasa kuna upako wake. Hata kwenye biashara kuna upako wake. Usiende kwenye biashara bila upako, bila nguvu ya Roho Mtakatifu kukuwezesha. Usiende kwenye udaktari bila nguvu ya Mungu kukuwezesha. Usiende kwenye upolisi bila nguvu ya Mungu kukuwezesha. Kila wito una mafuta yake. Kama ulikuwa hujui, jua leo. Kuna upako mpaka wa jikoni wa kupika. Unapika mpaka watu wanajilamba vidole, kumbe ni upako. Ndio maana Yesu sasa anawaambia wanafunzi kwenye Luka 24, msiondoke mjini mpaka mmevikwa. Sio mmejazwa, mmevikwa. Maana yake kwa nje. Apewe sifa Yesu. Sasa giza linaingia na sijamaliza nilichotaka nikuonyeshe. Angalia sasa. Kabla dhambi haijaingia, unaona huyo mwanadamu ndani kulikuwa na utukufu wa Mungu. Ndani kulikuwa na utukufu wa Mungu. Amen. Na sio tu utukufu wa Mungu ulikuwa ndani, utukufu wa Mungu ulikuwa juu. Ulikuwa juu. Ngoja niweke hapa. Kabla dhambi haijaingia. Roho alikuwa juu yetu. Utaiona hii kwenye Zaburi. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Utaona Biblia inasema, mwanadamu ni nani hata umwangalie? Umemfanya mdogo kidogo kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Tuseme wote, tumevikwa utukufu na heshima, tumetawazwa Juu ya kazi za mikono ya Mungu. Nimeiweka hapo. Sasa hii ilikuwa kabla dhambi haijaingia. Unaona? Mwili ulikuwa umefunikwa kabisa kwa juu na yule roho aliyekuwa ndani. Tumevikwa utukufu. Hiyo ndio sura na mfano wa Mungu, utukufu wa Mungu. Wanatheolojia wanaita utukufu wa Mungu kabod kwa Kiebrania, Kiaramaik, kabod. Na ukiupoteza inaitwa ikabod, yani umepoteza utukufu. Sasa dhambi ilipoingia, hiyo hapo utukufu uliovikwa juu yetu ili tutawazwe juu ya kazi ya mikono ya Mungu, tutawale mazingira kwa nguvu za Mungu, utukufu ukaondoka. Dunia ikatutawala badala ya sisi kuitawala dunia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akakaa nje, kule ndani kukawa na dhambi. Sasa wokovu ulipokuja, Roho Mtakatifu alikuwa nje akaingia ndani, tukazaliwa mara ya pili. Tuseme wote, Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa hataki tu kuishia ndani yetu, anataka turudi kwenye ile ya original, ile ya kwanza, juu yetu. Ndio Yesu akawaambia, pamoja na kwamba nimeshawapa Roho Mtakatifu, msiondoke mjini mpaka mtakapovikwa. Hao anaowaambia ameshawapa Roho. Jana yake tu aliwaambia, kama Baba alivyonituma mimi na mimi nawapeleka ninyi, pokeeni Roho. Kwa hiyo walipewa Roho Mtakatifu jana. Leo wanamsindikiza kwenye mlima wa Mizeituni, akawaambia subirini mvikwe uweza utokao juu. Hiyo ni nje sasa. Maana yake ile ya ndani inatakiwa ijae mpaka ibubujike nje, kama Daudi anavyosema, umenipaka mafuta kichwani na kikombe kimefurika, kime overflow. Hii ni state ya tatu ambayo watoto wa Mungu wengi hatuifikiagi. Na ndio maana tunafanya kazi zetu chini ya kiwango. Biashara chini ya kiwango, michezo chini ya kiwango, hesabu darasani chini ya kiwango, kupika chini ya kiwango. Wewe ukipika, Mungu anataka asiwepo wa kushindana na wewe. Ukiweka sufuria yako ya vitumbua pale mjini, wewe umalize kwanza ndio wengine wauze. Sema amen. Mungu anataka ya kwako iwe bora zaidi mara 10. Amen. Lakini hiyo inataka uwe umevikwa Roho Mtakatifu kwa juu. Matendo 1 mstari wa 8, soma, iko kule mkono wa kushoto. 1 2 3. Mtapokea nguvu atakapokuja Roho Mtakatifu wapi? Juu yenu. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu pamoja nasi, kuna Roho Mtakatifu ndani yetu, na kuna Roho Mtakatifu juu yetu, na kila moja ina kazi zake. Kuna Holy Spirit with us, Holy Spirit in us, Holy Spirit upon us. Anakutia uweza uwe bora, asiwepo mtu wa kulingana na wewe. Sema amen. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu amefunga na kuomba, si kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Anataka kuuza vizuri, anataka kupika vizuri, anataka kucheza mpira vizuri. Anafunga na kuomba kutafuta hii namba 3 hii hapa. Inaitwa Roho Mtakatifu juu yetu. Sasa ukiishikilia juu yako, shida yetu ni kwamba hii tunaipoteza haraka tukimaliza makongamano kama hivi. Kwenye makongamano, kwenye maombi upo, kwenye kusifu upo, kwenye neno upo, Roho anakufunika. Tukimalizaga tu kongamano, unapunguza maombi, unapunguza neno, unapunguza utakatifu, Roho Mtakatifu anarudi ndani. Kongamano linalofuata tena unachochea, Roho Mtakatifu anakuja juu. Anapotaka tu kuchipusha karama zake, anakuta umepoteza udongo. Lakini ungeweza kushikilia hiki kiwango kwa muda mrefu, hata tukimaliza semina, hata tukimaliza kongamano, ukadumu kwenye kushikilia hiki kiwango kwa maombi, kwa neno, kwa utakatifu, kikakaa muda mrefu, baada ya muda kinachipusha karama zinazohitajika kukufanya wewe bora kule mtaani. Karama, tuseme wote karama. Ndio hizo nimeziwekea dungulusho za blue. Amen. Sasa hizo karama zimeletwa na nini? Na utukufu, udongo wa utukufu.
Lakini ziko ndani yako, Roho Mtakatifu kaja nazo siku nyingi tu, ila wewe tu hujazipata kwa sababu kiwango cha utukufu juu yako hakitoshi karama kuchipuka. Sasa kuna watu wamenisikiliza, kuna watu wameweka bidii, kuna watu wamekuza kiwango, karama zimechipuka. Kuna nidhamu sasa ya kutunza karama. Kwa mfano, Mungu amekwambia utahubiri bila kubatiza, kama alivyomwambia Paulo. Wewe sasa haufuati tena maongozi ya Roho Mtakatifu, unahubiri na unabatiza watu. Baada ya muda utukufu unaondoka. Au Mungu anakukataza usiende Asia, nenda Macedonia. We unakaza buti, unaenda Asia kwa sababu eti ushalipia ukumbi, eti kwa sababu ushabandika matangazo, itakuwa kuwaje, watanielewaje? Unaacha kumtii Mungu, unaamua kufanya unavyofanya wewe, unavyoona wewe. Baada ya muda utukufu huwa unaondoka, ila karama inabaki. Hii ndio hali itakayowapata watu wa Mathayo 7, nimeiweka pale juu. Wametoa unabii kwa jina la Bwana na wamepata matokeo. Wamefurumua mapepo kwa jina la Bwana na mapepo yamekimbia kwa sababu karama ipo, lakini utukufu haupo. Tumefanya miujiza kwa jina lako. Yesu anawaambiaje? Ondokeni kwangu, sikuwajua. Sio siwajui. Soma ubaoni 1, 2, 3. Ndipo nitawajibu waziwazi kwamba ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua kamwe. Ndio wanasema hivi, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako? Maana alianza kwa kusema baadhi yenu siku hiyo nitawakataa. Halafu wataniuliza, kwani hatukutoa unabii kwa jina lako? Jamani, mnafikiri kutoa unabii ni kitu kidogo? Hatukufanya miujiza kwa jina lako. Jamani, unafikiri kufanya miujiza kitu kidogo? Jaribu. Hatukufurumua mapepo kwa jina lako? Ndipo nitawajibu waziwazi, ondokeni kwangu, sikuwajua nie. Sio sikujui, sahihi, sikukujua. Manake tangu nafurumua mapepo nilishakufuta. Tangu unatoa unabii na unabii unatimia na watu wanakuita prophet, nilishakufutaga long time. Hiyo ndiyo hali ambayo mtu anaweza akawa nayo, anatembea na karama za Mungu lakini amefutwa. Na isiwe hivyo kwako na isiwe hivyo kwangu, katika jina la Yesu. Mungu atulinde. Kwa zingatia yale mambo 12. Uliza, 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 omba, sikiliza, omba, sikiliza, tafakari, omba, sikiliza, tafakari. Mungu atakuongoza. Akiona umetega sikio, atakuongoza. Na ningekuwa na muda ningewafundisha njia 12 ambazo Mungu anaongeaga na watu. Si alisema kondoo wangu wanasikia sauti yangu? Alisema hakusema? Hebu muulize jirani, we kondoo au mbuzi? Tusije kwa tunakusingizia vitu ambavyo havikuhusu. Si alisema atagawa kondoo na mbuzi, eh? Haya, huyo uliyekaa naye amesema yeye ni kondoo au ni mbuzi? Kama amesema ni mbuzi, anaweza kuwa kondoo leo bure bila maumivu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili uweze kusikia na wewe. Jamani, kusikia sauti ya Mungu sio upendeleo wa hawa watumishi wa Mungu tu. Mungu anataka sisi sote tusikie. Akikukataza ujue nimekatazwa. Akikuruhusu ujue nimeruhusiwa. Ndio inaitwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ziko njia 12 ambazo Mungu anaongea na watu. Apewe sifa Yesu. Nikipewa kibali nitazigusia kidogo kesho. Amen.
Ila mmewahi kunisikia nazifundisha redioni, si ndio? Wangapi mmewahi kusikia hilo somo la kusikia sauti ya Mungu? Mmewahi eh? Haya. Basi mtawafundisha hao ambao hawajanyoosha. Jamani, haya masomo yanapatikana bure kila siku. Kwa nini ukose? Angalia yalivyo ya muhimu sasa. Angalia kama somo hili ambavyo linambadilisha mtu fikra na mwelekeo ili asije akakosea. Somo muhimu sana, natamani watu wote wangekuwa wanasikiliza. Mungu atusaidie sana. Samueli wa kwanza sura ya 4 ni habari ya Waisraeli walikwenda vitani na sanduku la Bwana. Kumbe Mungu amewaacha ingawa sanduku amewaachia, ila Mungu amewaacha ingawa sanduku amewaachia, ila yeye hayupo. Walipigwa. Kwa hiyo kuna watu wengi wamebaki na karama ila Mungu hayupo. Kwenye Timotheo wanaitwa vyombo visivyo na heshima. Ni vyombo vya Bwana lakini Mungu havifurahii. Anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ataingia, ni yule tu ayafanyaye mapenzi yangu. Sasa yale mambo 12 ndio yana define mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza, chungulia ubaoni, chungulia kwenye karatasi yako. Jambo la kwanza la kuzingatia katika wito ni nini? Katika utumishi ni nini? Huduma yako. Jambo la pili, karama yako. Jambo la tatu, mtindo au namna. Jambo la nne, kusudi. Jambo la tano, eneo. Jambo la sita, watu walengwa. Jambo la saba, kipimo cha kiasi. Jambo la nane, kipimo cha kiwango. Jambo la tisa, muda au wakati, na humo ndani kuna spidi, kasi. Jambo la 10, timu ya watu unaotakiwa kwenda nao. Jambo la 11, ngazi, zingatia ngazi. Jambo la 12, nguvu, upako. Usifanye chochote, hata kama ni kupika ndio wito wako, bila nguvu ya Mungu. Tafuta nguvu ya Mungu upike vizuri. Tafuta nguvu ya Mungu ufuge vizuri, ulime vizuri, utengeneze vizuri, kwa sababu kila kazi ina uwezesho wake. Adamu aliumbwa kumiliki nchi na kutawala mazingira, lakini aliambiwa ni kwa sura yangu na kwa mfano wangu. Kwa hiyo bila utukufu wa Mungu, sura ya Mungu, huwezi kuwa bora. Utafanya chini ya kiwango kwa vyovyote. Na Mungu akusaidie. Shika sadaka. Leo nataka niombe kwa ajili ya wale ambao wanapata shida kusikia, wanahangaika kujua nifanye au nisifanye, kujua ni huyu au ni yule. Hapana, hiyo tuombee kesho. Kesho nimesema nitatafuta muda ni wafundishe unasikia sikiaje. Unajuaje nimeruhusiwa, umejuaje? Leo tuombe kwa ajili ya vipawa na karama, aidha zimekufa au zimedumaa au vimeibiwa, na Mungu atakurejeshea katika jina la Yesu. Kila kilichoibiwa kinarejeshwa leo katika jina la Yesu. Kuna watu mlikuwa mnapika, kuna watu mlikuwa mnafuma, kuna watu mlikuwa mnachora, huna maelezo kimeenda wapi. Juzi nimemkuta dada mmoja anasuka familia yangu. Yaani ungemwangalia vidole vyake. Nikamuuliza, ise, hiyo shilingi ngapi? Shemeji karibu. Hii kwa kuwa ni wewe 15,000 tu. 15? Nikahesabu vichwa sasa vinavyodaiwa 15, cha mama, cha binti wa kazi, mtoto wa kwanza anasuka, Mtoto wa pili anasuka, mtoto wa tatu anasuka, wa nne na watano hawasuki. Nikahesabu 15, 15, 15, 15. Huyu mtoto anaondoka hapa na 75,000 kwa siku. Kipawa kipo kwenye vidole. Hatafuti cheti cha form 4, ameshajijua mimi ni wa vidole. Wewe uliyemaliza form 4 hupati 75,000 kwa siku. Kwa hiyo acha kulialia, oh sijasoma. Jichunguze ndani, inawezekana una kipawa kiko ndani wala hakihitaji shule. Na zamani ulikuwa mzuri kwenye hicho. Namjua mama mmoja Mpentekoste ambaye alipokuwa mkurugenzi wizarani alikuwa anasafiri sana. Kila akienda akirudi anarudi na maua. Akienda Arusha, akienda Mbeya, anarudi na maua. Anapenda maua sana yule mama. Ana madebe na mavyungu ya maua kama yote. Kibarazani kwake, yani kwenye garden yake, ana kila sampuli ya maua anayo. Miaka ya 93, 94, upambaji ndio ulikuwa unaanza kuwa shughuli. Zamani unajua tulikuwa tunasimama ibadani bila mapambo, hata mkuu wa wilaya alikuwa anaongea tu juu ya meza yenye isiyo hata na kitambaa na tunaona sawa. Lakini leo hamna shughuli inaenda bila kupambwa, si ndio? Sasa wakati ule upambaji ndio unaanza, huyu mama ndio alikuwa amehamia Dar es Salaam kutoka mkoani na maua yake. Akafika kanisani akakuta hamna debe wala chungu hata kimoja. Akauliza mpambaji, usema tunapambaga siku ya tukio, tukio, tukio na matukio makubwa. Akauliza ibada sio tukio. Wakamwonyesha vile kama ni gharama, akasema okay, niachieni. Ndio akaelewa kwa nini nina madebe mengi. Akahamishia madebe yake kanisani. Ijumaa, Jumamosi analeta hili na lile, wiki ijayo anatoa hili analeta lile, anaenda analihudumia, wiki ijayo analeta hili anatoa hili, anaenda analihudumia. Mungu akabariki kile kipawa kilipotolewa kama sadaka kanisani, kikawa biashara. Upambaji ndio ulikuwa unaanza. Wapambaji wakaambiana, we ukitaka mavyungu na maua kwa mama fulani Mikocheni. Yule mama amemaliza ajira leo, cheti chake cha Uingereza hakina kazi tena. Kinachomfanya anapanda ndege ni maua. Anaenda Morocco, anaenda Misri, anaenda India, anaenda Uturuki, China. Kati ya walioleta vyungu wa kwanza wa kwanza walioleta vyungu vya bei kubwa nchini ni yule mama. Enzi hizo. Leo karibu kila mtu analeta, lakini yeye alikuwa ni kati ya watu wa mwanzo kuleta vyungu kutoka Ulaya. Aya, angepuuzia hiyo karama ya maua kwa sababu ana cheti cha Uingereza, leo angekuwa wapi? Angekuwa mstaafu ametulia. Lakini mpaka sasa yuko bize kwa sababu hakudharau kipawa ambacho usomei. Sasa kama na wewe uko ndani sasa hivi ndio unakumbushwa kwamba nilikuwaga napika mie, nilikuwaga napika, nilikuwaga nachora mie, nilikuwaga nachora. Sasa jana mnakumbuka niliwaonyesha kuna watu mikono yao ina damu, mikono. Ukiingia tu kwenye maisha ya uovu yakachafua mikono yako, ukawa mwizi, ukawa mtoa mimba. Kama kulikuwa na kipawa kwenye vidole, kwenye mikono, unapoteza. Kama kulikuwa na kipawa kwenye miguu, labda biashara, wafanya biashara wanaitoga pia wasafiri, mwana wa njia. Alafu hii miguu ukaishirikisha uovu, unaua kile kipawa cha Bwana. Kama akili yako ilitakiwa kuwa kipawa cha Bwana, alafu unawaza uchafu, umebeba hila, unapoteza kipawa. Kwa hiyo tuombe kwa ajili ya vipawa vilivyopotea, vilivyoibiwa, vilivyozikwa, vilivyolazwa Kuna vipawa vingine vimelazwa tu, kama vimedumaa hivi, umeacha, huna maelezo kwa nini umeacha. Kuna siku utasimama mbele za kiti cha enzi, utaulizwa, wewe nilikuita kuchora, uliacha kuchora ukaenda uchungaji. Au wewe nilikuita kuwa mchungaji ukaenda kwenye mwanasheria. Tusimame. Sadaka hii ya leo tunaiombea ifufue, amen, vipawa ndani yetu. Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inatukomboa,
inatukomboa,
damu ya Yesu inatukomboa, oh, inatukomboa.
inatukomboa, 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 damu inatukomboa,
Hiyo damu ya Yesu inatutakasa,
inatutakasa, inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa,
hiyo damu ya Yesu inashinda vita,
inashinda vita,
hiyo damu
inashinda vita,
ya Yesu
inashinda vita, damu inashinda vita.
Nataka uje mbele kama unahitaji maombi kuhusu kipawa, labda kimelazwa, kimedumaa siku hizi, kimesinyaa au kimekufa kabisa, unataka Mungu afufue, au uliibiwa, hujui uliibiwaje hicho kipawa, lakini huna, na unamwomba Mungu baada ya kusikia ulichosikia akurejeshe, hata kama sio cha kusomea, lakini unajua hiki kilikuwa cha kwangu. Tukimaliza maombi haya utatoa sadaka. Usitoe sadaka, nataka hiyo sadaka tuiunganishe na maombi haya. Kwa hiyo njoo nayo huku mbele, weka mstari. Njoo nayo huku mbele, weka mstari. Ulikuwa mfanya biashara, huna maelezo umeachaje biashara. Ulikuwa fundi, huna maelezo umeachaje ufundi. Ulikuwa mzuri kwenye hesabu, huna maelezo umepotezaje uwezo. Ulikuwa unashona, ulikuwa unapika, wewe mwenyewe ndio unajua. Tumlilie Bwana, vilivyokufa vifufuke, vilivyodumaa viamke, vichipue, vilivyoibiwa vifanyeje? Virejeshwe. Mungu akurejeshe.
Urejeshe.
Sema, Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, nimeamini, ninasikitika
Ee Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, nimeamini, nimesikitika
kwa mapungufu yangu.
kwa mapungufu yangu, nilikuwa sijui.
Nilikuwa sijui hii. Leo nimesikia, leo nimejua kwamba utumishi wangu utaamua milele yangu.
Leo nimesikia, leo nimejua kwamba utumishi wangu utaamua milele yangu.
Kuna vipawa nimeacha, kuna vipawa nimeibiwa, kuna vipawa vyangu vimedumazwa, kuna vipawa vyangu vimekufa, na siku ya mwisho utaniuliza hesabu yake.
Vipawa nimeacha, kuna vipawa nimeibiwa, vipawa vyangu vimedumazwa, na vipawa vyangu vimekufa. Na siku ya mwisho utaniuliza hesabu yake.
E Bwana, nimekimbilia Nimekimbilia madhabahu yako nipate msaada wako.
E Bwana, nimekimbilia Nimekimbilia madhabahu yako Nipate msaada wako.
Kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Vilivyokufa vifufuke.
Vilivyokufa vifufuke.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Vilivyopotea virejeshwe.
Vilivyopotea virejeshwe.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Vilivyodumaa vichipue tena.
Vilivyodumaa vichipushe tena.
Niwezeshe Roho Mtakatifu.
Niwezeshe Roho Mtakatifu.
Ninapokea Roho Mtakatifu aliyemwezesha kijana Bezaleli kuwa bora kwenye kuchora, kwenye kuchonga, kwenye kubuni, Roho huyo huyo aje juu yangu sasa.
Ninapokea Roho Mtakatifu aliyemwezesha kijana Bezaleli kuwa bora kwenye kuchora, kwenye kuchonga, kwenye kubuni. Roho huyo huyo aliye juu yangu sasa.
Roho Mtakatifu, njoo juu yangu, ufufue vilivyokufa, urejeshe vilivyopotea, uhuishe vilivyolala, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, njoo juu yangu, ufufue vilivyokufa, urejeshe vilivyopotea, uhuishe vilivyolala, katika jina la Yesu.
Nakataa roho ya kudumaa, nakataa roho ya kudumaa, kila roho ya adui iliyodumaza uwezo wangu, ninaivunja kwa damu ya mwana-kondoo, ninaishinda kwa damu ya mwana-kondoo, ninarejesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kila kipawa changu kilichopotea, kilichoibiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Shetani mlaaniwa,
Nakataa roho ya kudumaa, nakataa roho ya kudumaa, kila roho ya adui iliyodumaza uwezo wangu, ninaivunja kwa damu ya mwana-kondoo, ninaishinda kwa damu ya mwana-kondoo, ninarejeza kwa uweza wa Roho Mtakatifu kila kipawa changu kilichopotea, kilichoibiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani mlaaniwa,
achia uwezo wangu, achia karama yangu, achia kipawa changu, achia wito wangu, achia huduma yangu, kwa jina la Yesu.
achia uwezo wangu, achia karama yangu, achia kipawa changu, achia wito wangu, achia huduma yangu, Kwa jina la Yesu.
Wewe unayekuja ili kuiba, ili kuchinja, ili kuharibu, ninakukemea, ninakupinga, Imeandikwa, pingeni shetani, naye atawakimbia.
Wewe ili kuiba, ili kuchinja, ili kuharibu, nakukemea, ninakupinga. Imeandikwa, pingeni shetani Naye atawakimbia.
Ninakupinga ibilisi, ninakupinga, juu ya karama yangu, juu ya kipawa changu, juu ya wito wangu, juu ya uwezo wangu, Toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Achia, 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 achia.
Ninakupinga ibilisi, ninakupinga juu ya karama yangu, juu ya kipawa changu, juu ya wito wangu, juu ya uwezo wangu. Toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea mtu wa Mungu, kemea, kemea, vunja kila nguvu ya upinzani, kila nguvu ya kudumazwa. Omba kwa kumaanisha, kemea katika jina la Yesu. Waimbaji tusindikize, kemea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa roho ya kudumaa, nakataa roho ya kudumaa, nakataa roho ya uvivu, roho ya uzembe. Ikori sakariado kateria bado satai.
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, ndio virejeshwe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, ndio, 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 virejeshwe, ndio, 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 katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio vinarejeshwa, ndio vinarejeshwa, Yesu vinarejeshwa, ndio vinarejeshwa,
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka, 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 funguka. Ninafungua yaliyofungwa, ninarejesha yaliyoibiwa, ninahuisha yaliyolazwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo Yesu, ninatamka ukombozi na urejesho, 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 restoration, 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 virejeshwe, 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 vilivyopotea vihuishwe, vilivyolazwa.
Baba, Baba,
Yesu, ndio, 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 kwa jina la Yesu,
Rebosaya,
koko
ndio, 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 Yesu, ndio virejeshwe, virejeshwe, ndio vinarejeshwa, vinarejeshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ndio, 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 ndio.
rebosaya, rebosataya, rebebebebe saka, lekarabakosa. Fanya vita, fanya vita,
Adui sikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achia hivyo vipawa ambavyo umeshika kwa jina la Yesu, achia hizo karama, ndio, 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 kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Achia, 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 achia wateja wake, achia kibali chake, achia kibali chake, achia kibali chake, achia kibali chake.
Ndio hicho kibali, haya, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, achia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kila kifuniko kilichosababisha asionekane, ninapasua kifuniko hicho, ninapasua kifuniko hicho, ninapasua kifuniko hicho kwa jina la Yesu.
Yesu, vinaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema kwa jina la Yesu
Jina la Yesu
Jina la Yesu na
na damu yake
na damu yake
damu yake
iliyomwagika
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 kama kafara,
kama kafara,
kama kafara, kama dhabihu kwa ajili yangu pale msalabani, ili kunikomboa.
kama dhabihu kwa ajili yangu pale msalabani, ili kunikomboa. Sadaka hii niliyobeba ninaiunganisha na ile sadaka ya Calvary Ili ikomboe
Sadaka hii niliyobeba naiunganisha sadaka ya Kalvari Ili ikomboe
wito wangu, kipawa changu, utumishi wangu, karama yangu,
Wito, kipawa changu, utumishi wangu,
karama yangu, uwezo wangu kutoka kwa yule adui, Katika jina la Yesu.
uwezo wangu, kutoka kwa yule adui, katika jina la Yesu. Kila vizuizi,
Kila vizuizi vinavyozuia utumishi wangu
vinavyozuia utumishi wangu, uvunjike sasa, vivunjike sasa, katika jina la Yesu.
vunjike sasa, vivunjike sasa, Katika jina la Yesu.
Na sadaka hii, e Bwana, iendelee kuongea,
Na sadaka hii, e Bwana, iendelee kuongea
mbele ya madhabahu yako,
mbele ya madhabahu yako,
hata mimi ninaponyamaza, katika jina la Yesu.
hata mimi ninaponyamaza, Katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana Yesu asante kwa dakika moja.
Yes.
Baba, ninapokea, ninapokea, ninapokea uwezo, ninapokea baraka, ninapokea ushindi, ninapokea maarifa, ninapokea mafanikio, ninapokea kustawi, ninapokea kibali, ninapokea kuzidishwa, ninapokea kuongezeka katika jina la Yesu. Nyota yangu ing'ae, nyota yangu ing'ae tena, nyota yangu ing'ae tena, nyota yangu ing'ae tena kwa jina la Yesu. Nipate kibali mbele za watu, nipate kibali mbele za watu, nipate kibali mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba kibali, ninaomba kibali, ninaomba kibali chako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. In Jesus name. Pokea, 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 pokea. Oh yes. Shukuru Mungu kwa dakika moja, shukuru Mungu. Usiyeshindwa, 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 usiye. Pokea, pokea kibali kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru, vifufuke, vikombolewe kwa jina la Yesu. Rebo.